Kati ya sababu ambazo zinapelekea ndoa nyingi kuvunjika, asilimia kubwa ni zile ndoa ambazo mwanamke unakuta ndo alijilipia mahari. Mwanamke alishiriki kumpa mwanaume wake pesa ili akamtolee mahari. Trust me, kati ya asilimia kubwa ya ndoa nyingi, kafanya uchunguzi, utakuta ni asilimia kubwa ni zile ndoa ambazo wanawake walijilipia wao mahari. Unakuta huku nje mnaona ni mambo yanaenda vizuri kwa sababu hamjui, lakini ukiapproach hayo mahusiano utatamani ukimbie. Mwanamke ndiye anapambana kushikilia hadi kucha, ili mradi tu mwanaume abaki mle ndani. Purukushani ni kibao. Can you imagine? Kwa sababu gani? Mwanaume hajaumbiwa kufanyiwa vitu kama hivyo. Mwanaume anahudumia sehemu ambako yeye amependa. Usimforce yeye afanye, mwache yeye afanye mwenyewe kwa mapenzi yake. Anaona hiyo sehemu inamfaa, atafanya yeye mwenyewe kwa upendo. At the end of the time unaweza ukajikuta wewe mdada unahangaika, unampa pesa, unafanya nini, mwenzio anaenda kuoa sehemu nyingine. Na hicho kitu huwa kinatokea mara nyingi sana. Yaani wewe ndio unakuwa kama sehemu ya kazi kwake, unakuwa kama kituo chake cha kazi. Can you imagine? Wanawake nyinyi, naongea na nyinyi, can you imagine that? Punguzeni kujilipia mahari. Mwanaume umeanza naye mahusiano, usianze kujitoa sadaka. Kichwa chake angalia, huyu akiwa mume wangu, kichwa cha familia, tunaenda wapi? Unamsupport kitu gani anachokifanya? Una uhakika na hicho anachokifanya? Akikuomba mara ya kwanza sijui ni nini, mkaushie tu. Muone kwanza anaenda wapi. Mwanaume hajakuoa, hakujui, hajai kusupport chochote, wewe unakurupuka, unaanza kumtolea, unahangaika naye, sijui oh, ameniomba milioni 10, ameniomba milioni 3, za nini? Hajakuoa ndio umeanza naye mahusiano. Guys, ifike sehemu ubongo ufanye kazi yake. That is it about today, guys.